La zawadi kwa kweli hili halikubaliki, na ni bahati mbaya kuwa tuligundua wakati lile suala limeshatokea, lakini tunaendelea kuwafahamisha wananchi mara kwa mara tunapotoa elimu, hasa masuala ya gesi hizi, tunawafahamisha kuwa kwa kweli gesi ni bidhaa rafiki wa mazingira pamoja na ni salama kutumia kama zilivyo nyingine, lakini sasa kuna taratibu zake. Ni kama ambavyo wengine tunafahamisha kuwa hata kwenye vyombo vyetu vya usafiri tunatumia labda mafuta ya petroli ambayo nao ni hatari, na unakuta mtu hata Vespa yako labda una chombo chako cha maringi mawili unakiweka nyumbani kwako ukumbini bado, lakini kuna tahadhari zinatakiwa ziendelee kuchukuliwa. Kwa hii mitungi ya gesi kuchukua ukaiweka ukaiingiza ndani ya ukumbi alafu ukawa inatikiswa tikiswa hivi inapelekwa huku inarudishwa huku, kwa kweli si utaratibu mzuri, kwa sababu kuna taratibu zake za kuweza kuibeba, kuiweka. Wengine labda unaweza kukuta wameibebanisha, wanaburuta tu inajigonga gonga, ni hatari kwa kweli, hasa katika masuala kama yale ambayo ni mkusanyiko wa watu na unafanya lile jambo wakati halina ulazima wa kufanyika. Kama si hatuzuii kama labda haitakiwi kutolewa kwenye sherehe, usimpe mtu mtungi wa gesi, hapana, isipokuwa tu kuna misingi ya usalama na taratibu zifuatwe. Unaweza ukawa umeweka sehemu nje, unawapa watu kwa utaratibu, na labda wanapakiwa kwenye, kama mtu ana usafiri wake na nini, vitu kama hivyo unaweza kufanya, lakini kuna taratibu za kiusalama, sio kama vile ambavyo tumeona ikiwa inafanya. Kwa hiyo hili tumelikemea na tunawafahamisha wananchi kwamba wanazifuata hizi taratibu za kiusalama.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.